Usifanye mambo kufurahisha mtu, fanya kufurahisha Mungu. Kama msimamo wako itabidi ukosane na uachane na marafiki na wakuache, basi na iwe itakavyokuwa, lakini ubaki na Jehova. Najua wokovu wako naweza ukakukosti vibaya, wokovu wako naweza ukakutenganisha na watu ambao ungependa kutembea nao, lakini kama hawakupeleki njia ya Mungu, nakwambia na iwe hivyo, na iwe hivyo tu, na iwe hivyo. Sometime kukaa na Mungu kutakupiganisha na wazazi wako. Hawataki uende hivi, na wewe umeamua ni Yesu. Bas, I will tell you something. Respect your parents, respect everybody, but God is above everybody. God is above. God is above. Ninaweka umanoki ndani yako. Ninaweka umanoki ndani yako. Huo ndio umanoki ninaweka, ya kwamba utadumu katika kumtumikia Bwana. No surrender. Kama ni lazima ukae peke yako, na iwe hivyo. The Holy Spirit is together with you. Naliwaambia siku nyingine nitawakumbusha. Yakataba rakaba shakalaba. Hauwezi ukatembea na yule aliyejeruhiwa ukakosa kushiriki majeraha yake. Wewe unisikie tena, hauwezi ukatembea na aliyevalishwa taji ya miba akajeruhiwa ukakosa wewe kuumia mahala fulani kimaisha. Na kama yeye alishinda majaribu yake, hata wewe akiwa ndani yako utashinda. Watu wakiomba, watu wakiimba wanasema, ninaomba Bwana nifanane nawe, nijaze roho wako nifanane nawe. Wanasahau kujua ya kwamba huyo roho akiwa kwako kuna gharama. Kama walifanya hivyo kwa mti ambao Yesu anasema wakifanya hivyo kwa mti mbichi, je, mkavu nao? Nami nataka nikuambie, alikuwa anamaanisha kama yule aliyejazwa na Roho akiwa kwa Bwana akajazwa na Roho, akashuka hapa, akaja na jina lipitalo majina yote, lakini hawakumwogopa, walimtukana, wakamtemea mate. Who do you think you are? Ya kwamba wakikuona watatoroka. Ninakwambia Yesu alikuwa anaonesha kama walimdharau yeye, jiandae, ikiwa utatembea na yeye, hata wewe utadharauliwa. Kama walimtukana, hata wewe utatukanwa. Lakini mwisho wa yote, kama aliwashinda, hata wewe utawashinda. Ndio mkikaa na yeye akikwambia, angalia yale majeraha, alama za misumari nilizopitia kwa ajili yako, na wewe nao namwambia asante kwa kunifanyia hivyo Bwana.
Kisha unamalizia unamwambia, na mimi Baba, angalia matusi walionitukana kwa ajili yako na sikukuacha. Nilisimama imara wakati watu walichoka, nilikita nikasema atabaki kuwa Mungu, naye Bwana atakwambia karibu mtumishi wangu mwaminifu. Mpaka mpatane, mpaka mfanane. Anaonesha majeraha ya misumari, na wewe unamuonesha mapito yale ulipitia akakuokoa. Kwa hivyo hiyo njia huko iko sawa, iko sawa. Yale unayasikia hayo mambo ni sawa, yanatengeneza majeraha kwako. Utamwambia Bwana, nalijeruhiwa hivi kwa ajili ya jina lako. Waliniita majina, walinigeuka, watu walinikataa, haswa tangu nilipotabiriwa, hapo ndipo walikasirika, lakini nikasimama imara. Tangu ulipotuma mtumishi wako akaweka mkono wake juu yangu, vile ulimwambia Musa ya kwamba simamisha Joshua mbele ya watu, umugawie heshima ulionayo. Tangu mtumishi wako alipoweka mikono juu yangu akanigawia hiyo heshima, niliyokula nao walibadilika, lakini nilibaki nimesimama imara, nikapata hiyo alama.